Ce chant n'est pas seulement une adoration, mais aussi une supplication au oui et à l'amen, celui qui promet et qui réalise.
Tango yango yo, tango ya molimo, tango ya mafuta, tango ya bikamwa. Amina sembola loboko, sembola loboko na yo, sembola loboko, butwa lelo nga namona yo, sembola loboko, na Betesda na umeli pe mingi. Dieu le oui et l'amen, le oui et l'amen.
Mama satuki terebolia.
Nani, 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 nani,
E mama sikalola libo.
nani akufa mponga nazwa bomo ya sika, nani amona pasi mponga nazwa ngolu, nani azanga mponga nakoma moto ya bozwi, nani, nani, nani. Ofongola porte na mer Rouge, bato bakota pe baleka ye. Yo nde spécialiste ya baporte ezanga baclé, baserrure na mai pe na bamur. Obongola likolo cuisine pe boulangerie esika olamba mane.
Yes. Ratuboboshe.
Osala mopepe serveur lokola na restaurant, ememela bango kai na désert. Amina oh, Amina salela ta yango e. Eyelanga oyo nazoluka, tango yango yo, tango ya molimo, tango ya mafuta, tango ya bikamwa.
Rapasakatiribose. Onania talbabo pelesi plotala kleba tinda kros.
Amina sembola loboko,
Limimita bolebo.
sembola loboko na yo, sembola loboko, butwa lelo nga namona yo, sembola loboko, na Betesda na umeli pe mingi.
Alakabamore. Yakututunduse. Liba. Kuta.
Dieu le oui et l'amen, le oui et l'amen.
Elele.
Nani, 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 nani akufa mponga nazwa bomo ya sika, nani amona pasi mponga nazwa ngolu, nani azanga mponga nakoma moto ya bozwi, nani, nani, nani.
Hey! Hey! Kobosendereba.
Obongola mai vino yo fils de charpentier ya vigneron te.
Yabatunduri.
Marko sura 5 mstari wa 25. Mark chapitre 5 verset 25. Na mwanamke mwenye kutoka damu muda wa miaka 12 na kuteswa mengi kwa mikono ya waganga wengi, aligharamia mali yote aliyokuwa navyo kusimfai hata kidogo. Hali yake ilizidi kuwa mbaya. Yaani alikuwa anatunzwa, lakini hali ikazidi kuwa mbaya. Ni kama mtu ambaye yuko unasikia neno la Mungu, lakini maisha yake inakuwa tu mabaya kwa njia za maovu. Anasikia mahubiri kila siku, lakini hali inazidi kuwa mbaya. Na kuteswa kwa mikono ya matibabu wengi, amegharamia mali yake na vitu vyote alivyokuwa navyo, kusimfai hata kidogo, bali hali yake ilizidi kuwa mbaya. Aliposikia habari za Yesu, alipita katikati ya makutano kwa nyuma, akagusa vazi lake, maana alisema, nikiyagusa tu mavazi yake nitapona. Mara chemchemu ya damu yake ikakauka, Naye akafahamu mwilini mwake kwamba amepona msiba ule. Mara Yesu alifahamu nafsini mwake kwamba nguvu zimemtoka, akageuka katikati ya makutano na akasema, nani aliyegusa mavazi yangu? Wanafunzi wakamwambia, je, waona makutano yanavyokusonga-songa nao unasema nani aliyekugusa? Akatazama pande zote ili amuone yule aliyemtendea hilo neno. Na yule mwanamke akaingiwa na hofu na kutetemeka, akijua lililompata, akaja akamwangukia, akamweleza kweli yote. Amen. Tunaweza kuikaa. Naipenda sana 34 yake nasema, akamwambia, binti, imani yako imekuponya. Ile Kiswahili inasema, binti wangu, imani yako imekuponya. Enenda zako kwa amani, uwe mzima na uwe na msiba wako tena. Tuko katika juma ambao tunafundisha eskatolojia, na kila somo ambao tunaweza isoma lazima eskatolojia ipate nafasi ya kuingizwa ndani. Lakini somo ya leo inasema, nilikuwa naifundisha redio, nilikuwa nahubiri, leo nitakuwa nimeingia undani sana. Inasema ishara inaofichwa kwa watu wanaokuja kwa nyuma, watu wanaotokea nyuma. Ni pale nitafundisha. Biblia inasema kulikuwa mwanamke mmoja ambaye alikuwa na shida ya kutoka damu miaka 12. Na Biblia haituambie jina lake. Ukisoma maandiko inatuambia shida tu yenye alikuwa nayo. Manake mwandishi Marko hakuhusika hata kulitafuta jina lake. Hakutaka hata kujua. Ile shida ya kutoka damu miaka 12 ilimfanya imletee matatizo mengi sana. Kuna shida moja unaweza kuwa nayo na inakuletea zingine shida nyingi bila kujua. Mfano, huyu mama ambaye alikuwa na shida ya kutoka damu, ni vigumu kwake kuzaa na ni vigumu tena kwake kukaa na mwanaume katika ndoa, kwa sababu wanaume wengi hawavumilii mateso kama yale. Na ile shida ilionekana kwa majirani. Kuna zingine shida hauwezi ukafiche, hata unajifanyisha kiasi gani, watu wanajua kwamba una shida fulani. Ndivyo alivyokuwa huyu mama, kwa sababu kila fasi alikuwa anapita kulikuwa toni za damu zilikuwa zinabaki, na watu walikuwa wanajua huyu mama ana msiba fulani. Na kama inaweza kumsumbua mwanamke kwa siku 4, 5, 3, itakuwaje shida ya miaka 12? Unaposoma Biblia, hakuna siku ile damu yake ilipunguka. Hakukuwa na siku ya kusema leo tafadhali, hakuna. Kwa maana hata siku alienda kwa Yesu damu ilikuwa inavuja. Alipogusa pindo ya vazi ndipo damu kakauka. Manake kwa miaka 12 yote hakuna siku ilikuwa ya tafadhali. Kila siku ilikuwa shida kubwa ya kutoka damu kwa miaka 12. Biblia inasema alikuwa na pesa sana, hakuwa maskini, alikuwa na vitu. Biblia inaambia tu alikuwa na pesa, lakini pia inaongeza kusema alikuwa na vitu. Manake nyumba zilikuwa labda, mashamba zilikuwa, na akaanza kugharamia mali yake ili atafute matibabu. Kia kushangaza ni hiki, anapoenda kwa waganga wamtunze, shida yake inaongezeka kuwa ngumu kuliko mbele. Marko akaona vema asiandike kusema alitunzwa kwa mikono ya waganga. Marko anasema aliteswa sana kwa mikono ya waganga. Yaani waganga wasipotunza wanatesa. Mali baada ya kuisha, vitu vyake, kama alikuwa na nyumba, kama alikuwa na gari, vyote akaviuza kwa ajili ya kutafuta uzima. Na hali yake ikazidi kuwa mbaya kushinda mbele. Hakupata matibabu, hakupata suluhisho. Matatizo yalikuwa pale pale. Mpaka maandiko yanakuja kutuonesha mali inaisha, pesa zinaisha, lakini yeye Bado anabaki kwenye matatizo. Aliposikiza habari ya Yesu, akasema ndani ya moyo wake, nikigusa pindo la vazi nitapona. Amenifunza vitu vingi juma mzima Roho Mtakatifu kupitia huyu mama. Kitu cha kwanza nimefunzwa hapa kabla niende kule Mungu amenipeleka. Ukiona una shida ambayo unakawia nayo na ile shida ilishaua watu wengine, lakini wewe inakuacha mzima, manake ile shida haitakuua, muujiza wako utatokea. Ukiona una matatizo ambayo wengine labda waliipitia na baada ya siku chache wakakufa, wengine wakatoweka, wengine wakadharaulika, lakini wewe unaipitia na mpaka leo uko unapumua na afya yako inaonekana. Acha nikutangazie kama mtumishi wa Bwana, kitu kilichoua watu wengine hakitakuua wewe katika jina la Yesu. Unajua kuna matatizo ambayo ukielezea mwenzako kama unayo hawezi kubali. Atasema namna gani una shida kama hii na bado unacheka na bado unafurahi na bado haukose ibada. Wewe utakuwa unamjibia kwamba najua mtetezi wangu yupo hai. Wako watu wengine wangelipata ile jaribu yenye uko nayo kama walikufa zamani, wengine wangelikuwa hospitalini, wengine wangelikuwa magerezani, lakini pamoja na ile shida yako unaendelea kupumua, na ile natangaza kwamba iko siku Mungu atakuletea muujiza. Kisichokuua kinakuandalia kushuhudia. Nani mtu anaweza vuja damu miaka 12 na aishi? Ni maswali ya kutisha. Na ni mtu anaweza kuwa mjane na anaendelea kusomesha watoto wake mayatima. Na ni mtu anaweza kuwa mgonjwa, wanasema kwa hospitali huyu atakufa hataishi, lakini unaendelea kuishi na uko unapumua na uzima iko juu yako. Na ni mtu anaweza achwa na watu wa maana, lakini baada ya kuachwa Mungu akakuongezea matumaini ya kuendelea. Na ni mtu ambaye anaweza tukaniwa maneno ya kila aina, lakini Mungu amheshimishe mbele ya watu. Vitu ambavyo havikuue vitakuongezea nguvu za kuendelea. Hii ndio maana usizani kenye kiliuaka mwingine kiko oblige kukuua wewe. Hapana, kama kiliua mwingine kwako kitakuletea ushuhuda. Biblia yangu inasema miaka 12 ya shida, lakini mama akaendelea kuishi. Unakumbuka ule mtu makaburini? Pepo zilikuwa ndani yake, ziliingia kwa nguruwe 2000 zikaangamiza manguruwe kwa sekundi moja, lakini ziliishi naye miaka zikashindwa kumharibu. Kama mpango wa Mungu uko juu yako, venye vilipotezaka wengine vitapitapita kwa maisha yako. Hii ndio maana vifo vyenye viliua watoto wakati Yesu alizaliwa vilimwacha Yesu aishi. Vifo vilivyomuua Musa wakati Musa amezaliwa vilimwacha Musa aishi. Ahadi ya Bwana yenye iko juu yako haitakubali upotee potee na ile shida. Endelea kutumaini, usisikize waganga, usisikize marafiki, mwangalie Yesu ambaye anakusudia ile shida ifike na isikuangamize. Mimi sikate tamaa katika shida, mimi najua vile tu haikuua, maanake kuna ushuhuda Mungu ameniletea. Kuna mtu aseme amen. Ile ni jambo la kwanza. Jambo la pili amenifunza Roho Mtakatifu, anasaidia Sulemani. Unakumbuka Sulemani aliongea akasema pesa inajibu kwa mambo yote. Sasa Roho Mtakatifu hapa anamwambia Sulemani haukuongea vizuri. Kwa maana mama alikuwa na pesa na akazigharimu ili kwamba apate uponyaji, lakini pesa haikumpatia majibu. Yaani kuna wakati unaweza kuwa na pesa, unaweza kuwa na marafiki na wanakosa kukupatia majibu. Acha nikwambie kitu fulani. Siku Mungu atakubariki pesa isikuinue, isikupatie mabega. Manake kuna zingine hali unaweza pitia na pesa haitafanya kitu. Aligharimu mali yake yote na uponyaji haikufika kwake. Si kwamba alikuwa maskini, Usifikiri ukipata pesa manake ndio shida zinaisha. Hapana, pesa zinaweza kuwa, lakini shida ziko pale pale. Kilichonibariki ni kitu ambacho alisema, nikigusa pindo la vazi ya Yesu nitapona. Manake alikuwa anaongea kiroho, ile pindo ya vazi ya Yesu iko na thamani kushinda mali nilikuwa nayo. Kwa maana nilikuwa na mali, lakini mali haikunipa uzima, lakini pindo ya vazi yake itanipa uzima. Pesa haijibu kila kitu. Sisi tumejua watu wana pesa na maisha yanakataa. Ana pesa na hawezi kuolewa, ana pesa na hawezi kuoa, ana pesa na hawezi ishi maisha ya kumwogopa Mungu. Pesa haijibu kila kitu. Cha tatu amenifunza Roho ni kwamba huyu mama hakukata tamaa. Waganga wameshatunza na hali inazidi kuwa mbaya. Wakuletea habari ya mwingine mganga, utasema nini? Nimeshatuzwa na wengi, mpaka hivi hali ilizidi kuwa mbaya. Lakini mama alisema kwa roho, kama wale wameshindwa, huyu ataweza. Mtu ambaye maisha yake inaingiaka kwenye level nyingine ni mtu mwenye hakatake tamaa, hakataki tumaini. Mama alipoteza mali, lakini hakupoteza imani yake. Mama alipoteza damu, lakini imani yake ilikuwa kujua kwamba huyu anaweza. Usikate tumaini katika dunia ya leo. Endelea kukaza, endelea kuamini, endelea kusadiki. Nimeshindwa juzi, nimeshindwa jana, hata leo nimeshindwa, kesho nitaweza. Huna sababu ya kukata tamaa. Watu wengi waliofaulu wana historia ya kushindwa. Ukikaa unaongea nao. Nilisema watu wengi wana manyumba leo, wana historia ya kupanga nyumba za watu na kufukuzwa. Watu wengi wana ushuhuda ya uponyaji, wana wakati walikuwa wagonjwa zaidi. Watu wengi wamepata ndoa za heshima, kuna wakati walilia kwa madharau. Watu wengi ambao wamesalimiwa barabarani na heshima, kuna wakati walitemewa mate. Sasa ukitaka ufaulu, usikate tamaa. Mtu mmoja aseme amen. Na neno ingine amenibariki nayo ni kubwa zaidi, nikigusa pindo la vazi nitapona. Hebu nisikie. Aligonjwa miaka 12, lakini kugusa pindo ya vazi haikuchukua siku 3, haikuchukua siku 4. Biblia inasema ilikuwa kwa masekonde, kwa madakika fulani, na akapona. Ina maana kuna shida inaweza kusumbua miaka 10, lakini kwa siku moja Mungu anakupatia uzima. Kuna shida unaweza kupitia miaka 20, lakini kwa sekundi moja Mungu anakupa uzima. Nyakati zako za kuteswa hazilingani na wakati wako wa uponyaji. Unaweza teseka kabisa na unahesabu miaka ni mingi, lakini ili kwamba Mungu alete muujiza kwako, hahesabu ile miaka. Kwa siku moja inawezekana akupatie uzima. Haleluya. Sasa sikia, tufanye mfano. Simama hapa, mtumishi wa Bwana. Simame pale. Mama binti kuja, dada kuja. Shukia hapa tu kwa chini. Mbele dada kuja nyuma. Rudia nyuma kidogo. Ni mfano. Huyu jamaa ndio Yesu, ni mfano. Kwa sababu ikiwa hivyo itakuwa shida sana. Mfano huyu mama anatoka kwa nyuma. Munisikie. Yesu programu zake, ukisoma Marko chapitre 5, hakukuwa naelekea kwa huyu mama. Biblia inasema alikuwa anaenda kwa Yairo, kwa sababu ni Yairo ndiye alimuita aende afufue binti wake, aponye binti wake. Manake huyu mama hakukuwa mprogramu, hakukuwa mrandevu, hakujua venye vinapangiwa. Ni mtu mwenye alijichomeka mprogramu ya watu. Sikia, inawezekana ungebarikiwa mu 2025, lakini leo utajichomeka na we mprogramu. Inatosha wewe uamini tu, unajiingiza.
Kuna siku nilifundisha juu ya huyu mama, la génération non programmée. Manake hakupangwa kabisa. Ile kusema oh, mimi nangoja wakati wa Bwana. Wakati wa Bwana kwa maisha ya huyu mama ilikuwa hayafika. Hakuna mtu alimuita kwake. Mama alijiingiza mwakati ya watu. Sio kuna mtu ananisikia vizuri hapa? Wakati ya watu. Na Biblia yangu inasema Yesu alikuwa na umati mkubwa ya watu akienda kwa Yairo. Mama akajua nikimtokea mbele siwezi gusa pindo ya vazi, nikuje nyuma. Na makutano ilikuwa mengi sana, mengi. Mama akajua nikikaa mwa hii makutano ndakuwa distract, ndazubaa, napashwa nifike kwa objectif yangu. Nawaambia kila leo, ukija mkanisa za kiroho kama hizi, usiingie magrupe grupe ya burafiki rafiki ya kusemana, utabloke miujiza yako. Pita katikati ya makutano, fika kwa objectif yako. Siku utaingia magrupe grupe, ndio siku utavunjika moyo. Ile ni shauri tu. Siku tu utakuwa na mnaanza toka naye mko nda mnaongea, ndio siku utavunjika moyo. Lakini siku yenye utajua mimi nakuyaka hapa mie peke kutafuta uso wa Bwana, Mungu atakubadilishia maisha. Labda mweko na kuvunja moyo, maisha yake imevunjika zamani. Mama alijua siwezi ikala mu makutano. Kenye nitafanya mpaka nifikie malengo niliyo nayo. Nikiyafikia nitarudia sawa sawa. Sasa angalia. Mama kuya pole pole. Pole pole. Gusa pindo ya vazi. Hapana ya koti. Shuka. Shutama. Juu Yesu alikuwa anavala vesti. Sasa alikuwa anavala nini? Kanzu. Sasa kanzu hapa hakuna pindo. Pindo iko wapi? Nisikie nikupatie kitu kidogo. Hangigusa Yesu hapa. Impolitesse. Hangimgusa hapa. Akisema pindo ya vazi, maana yake ilikuwa chini. Unajua kwa nini alisema vile? Sasa kiroho, vazi ya mwanadamu, hii vazi yetu, kiroho inaongea vitu kubwa sana. Inaongea matendo, vazi. Lakini vazi ya Yesu haiko matendo. Vazi ya Yesu ni utukufu. Mnakumbuka mbustani ya Eden, wakati ambapo Adamu alifanya dhambi, utukufu ikatoka. Tuko pamoja? Manake vazi ambayo Mungu alimfika ikatoka. Sasa Kristo yeye alikuwa hana dhambi. Hebu mnisikie kidogo. Alikuwa hana dhambi. Manake hii vazi lake ilikuwa utukufu. Sasa huyu mama kiroho hakugusa vazi. Kiroho aligusa utukufu. Na hawezi gusa utukufu kukichwa. Haiwezekani. Hata gusa utukufu na anasimama. Hapana. Juu maandiko nasema l'humilité précède la gloire. Kwa sababu huyu mama anajua hii ni utukufu, lazima ashuke ili kwamba aguse utukufu. Kanisa inakufa juu ya nini? Mtu hana kitu, lakini iko hivi. Miujiza zote za Biblia, zote za Biblia zikubwa zilifanyika wakati watu walishuka. Muujiza wa kwanza wa Biblia ni wokovu. Wokovu iliingia mnyumba ya Zakayo wakati alifanya nini? Alishuka. Ili Yesu afufue mtoto wa mjane wa Naini, alisema shusheni jeneza chini. Iliposhuka chini akamfufua. Ili mimi na wewe tuokolewe. Hata Yesu aliyekuwa mbinguni akatoka juu akashuka chini akatuokoa. Juu mikate ikuwe multiplier, Mungu aliinua juu, Yesu aliinua juu akaiombea, kisha akaishusha chini ikakuwa multiplier. Usipokuwa na maisha ya kushuka, kuna miujiza hautapataka. Kila kitu unahitaji kinafungwa muhimilite. Niliwaambia juzi hapa, siku orgueil yako itaonekana di person, unakuwa mshenzi. Kuko mtu anafikiri kiburi na mpaka heshima, kumbe na mmalizi yake heshima.
Orgueil kwake ni watu ya maana karibu yake. Orgueil na kwake entouré na ba faible benye hawezi msaidia. Kila relation ya maana itakukimbiaka juu ya orgueil. Kiburi. Orgueil hawezi olewa vizuri. Anaolewaka na mtu atakuwa anaonea. Orgueilleuse plutôt. Orgueil hawezi oa vizuri. Orgueil anapendaka aoe matakuwa na impose. Na njo zambi yenye Mungu anaresiste, anasema kila mwenye kiburi mimi Mungu napingana, nashindana. Angalia, manake orgueil anakuwaka na bataille, anakuwaka na komba na Mungu. Ile ni magumu. Aseme mimi Mungu nakuwaka na resiste kuba orgueil. Miujiza iko, baraka ziko, memo ile kiburi uko nayo, kuna baraka hautapata. Kuna watu Mungu anaangalia, wewe yuko na kanyagia watu na yakuwa na kitu, akipata itakuwa namna gani? Ni wengi nimeona kiburi ilikuwa juu, Mungu akaruhusu aparalize mwili mzima. Utafaa kiburi tena utakuwa hivi? Utafanya kiburi. Miujiza ambao unatafuta inafungwa mkushuka kwa magoti. Mama kagusa pindu ya vazi. Hebu simama. Simama, ushachoka. Kisha akarudi. Angalia kitu kinanibariki ni hiki. Yesu kwenye alikuwa anaelekea akageuza sura. Kwenye Yesu alikuwa anaenda akageuza sura. Sijui kuna mtu yuko ananifuata sasa hivi. Nirudilie vizuri unifuate. Manake mama ile nimefundisha zamani akafanya tofauti na Musa. Unakumbuka Musa alimwambia Mungu nioneshe uso wako. Mungu akamuonesha nini? Sasa huyu mama yeye hakukiambia Yesu nioneshe uso wako. Yeye aliona tu nikigusa pindo la vazi, ile uso yenye Musa alikosaka ona, ye peke atageuka na nitaona ile uso vizuri sana. Parce kuko tofauti ya kusema na kugusa. Musa yeye aliombaka lakini hakugusaka. Sasa mimi sitaomba, nitagusa. Nikigusa kuna kitu tatokea. Ndio maana matendo inashinda maneno. Tuko pamoja? Sasa angalia, Yesu akasema kuna mtu amenigusa. Petro akamwambia, mwalimu, wote wanakuzunguruka hapa, tuko tu tunakupapasa papasa, tunakusonga songa. Yesu akamwambia Petro, nyie mnanipapasa, lakini katikati yenu hapa kuna mtu amenigusa. Hapa anapaongea mara nyingi, hakusema kuna kitu kinanigusa. Tena akakorije Salomo. Salomo alikuwa na shida mwa hii écriture. Shida ya kwanza alisema pesa najibu kwa mambo yote, bakamkorije. Kenye pesa ikujibu, pindo ya vazi ya Yesu ikajibu. Correction ya pili alipata hapa Salomo wakati alisema anayepata mwanamke anapata kitu chema. Sasa Yesu hakusema kuna kitu kimenigusa. Yesu akasema kuna mtu amenigusa, ili aambie Salomo mwanamke haiko kitu, mwanamke ni mtu amenigusa. Biblia inasema mwanamke akamwambia Yesu kweli yote, mwalimu, ni mimi nimekugusa. Na saa aligusa Yesu aseme kisima cha damu, hapana toni za damu zikakauka. Hiki ndio mimi napendea Kristo Yesu. Yesu ye akija kwa maisha yako hakaushe kisima ya machozi, akaushe toni za machozi, hakaushe toni za magonjwa, anakausha origine, anakausha source, anakausha kisima. Mtu mmoja wa imani asubuhi ya leo, Bwana akaushe kisima ya shida yako. Labda hujanisikia vizuri. Mtu mmoja wa imani asubuhi ya leo, Yesu akaushe kisima ya laana yako. Mtu mmoja wa imani asubuhi ya leo, Yesu akaushe kisima ya kupanga nyumba yako. Mtu mmoja wa imani asubuhi ya leo, Yesu akaushe kisima ya magonjwa yako. Mtu wa imani asubuhi ya leo, Yesu akaushe kisima ya seliba yako. Sema kisima kitakauka. Manake ilikuwa kisima ya damu ya uzima na kisima ya damu ya laana. Iliomba moja ikaushe ingine.
Mama akamwambia kweli yote, akamwambia mwalimu, ni mimi nakugusa. Sikia vitu vyenye Yesu alimwambia. Binti, napenda ingine Kiingereza inasema my daughter, binti wangu, imani yako imekuponya. Unaona maana imani yako inakuponya? Manake mprogramu yangu si ukuwa najua kama utapona, si ukuwa nakupangia wewe, kinakuponya ni imani. Donc una comprendre kama hata Mungu anaweza kuwa akukupangia kitu, lakini imani yako yenyewe inakuingiza mprogramu zenye peut-être hata mbingu ilikuwa haipangi. Lakini sikia fasi kwenye somo iko, binti wangu, imani yako imekuponya. Munifuate sasa, mpandie hapa juu watu waone vizuri. Kuja tu hapa munisikie vizuri. Begere bafie wawili bakwe, mabinti wawili bakwe. Karibu dada, sogea. Hawa wote ni mabinti. Sikia, sogea. Mu Biblia mnajitokeza hawa mabinti watatu. Munisikie. Ukisoma Biblia yote, Agano Jipya, zile Injili ine, hawa mabinti watatu wanaonekana. Binti wa kwanza ambaye alionekana alikuwa na kunjama mgongo, kunjama mgongo. Na Biblia inasema alikunjama mgongo miaka 18. Yesu alipomponya, mkuu wa sinagogi akatomboka. Yesu akasema, kama ng'ombe yako inaangukia mshimo siku ya Sabato, hauwezi ukaiondoe, itakuwaje huyu binti wa Ibrahim? Maanake huyu wa kwanza ni binti wa Ibrahim, alikuwa anakunjama mgongo. Yesu akaponya binti wa Ibrahim. Kwa kuja mtu wa pili jina yake Yairo, akaambia Yesu, binti wangu ni mgonjwa karibu kufa, kuja umponye na aishi. Kumbe alipofika njiani, binti wa Yairo alikuwa anakufa tayari, na Yesu alikuwa anaelekea kwa binti wa Yairo. Nisikie hapa, alisha kwanza kumsaidia binti wa Ibrahim akamkunjua. Kwa nini alikunjua binti wa Ibrahimu? Kwani huyu binti hakukuwa na uwezo wa kuona juu, alikuwa anaona chini maisha yake yote, isipokuwa baba yake Ibrahimu alionaka nyota za mbinguni na mchanga wa bahari. Ikaomba Yesu amkunjue ili kwamba aanze ona kama baba yake alionaka vya chini na vya juu, kwa sababu ni binti wa Ibrahimu. Sasa Yairo yeye binti wake alikuwa ameshakufa, na Yesu anaelekea kwa Yairo, lakini kinachonibariki ni hiki: mbele aende kwa Yairo, munjia akakutanana na mwanamke wa kuvuja damu. Yesu akamwambia, binti wangu iman. Manake kama niliponya binti wa Ibrahimu, nitafufua binti wa Yairo. Me avant nifufue binti wa Yairo, nitaanzia kwa binti wangu. Siyafungua, nisikie. Sema binti wa Ibrahimu alikuwa anafanya nini? Sema binti wa Yairo alikuwa anafanya nini? Alikuwa anakufa. Binti wa Yesu alikuwa anafanya nini? Alikuwa anavuja damu miaka ngapi? 12. Sasa tunaona kama Yesu hapa anasema njooni kwangu nyote. Mnisikie vizuri, mbaki pale. Mnaolemewa na kusumbuka na mizigo. Hao mabinti watatu wote walikuwa na mizigo. Sasa tukienda kwa binti wa Ibrahimu, tunaona kizazi kile kilichofungwa na sheria. Mnakumbuka kwamba loi ya Musa ilikuwa ya murulo, na rulo yenye ilikuwa inakunjama, lakini neema ya Yesu Goligota ilikuwa kumsalaba. Msalaba haikunjame, msalaba iko wazi. Sasa ikaomba mtu mwenye sheria ilikunja miaka, Yesu akuje kumnyosha. Hebu nisikie, kizazi ya Ibrahimu ilikunjwa kwa sheria.
Kwani hata siku aliponywa wakamwambia haupashwe kufanya vya hivi siku ya Sabato, manake sheria ilikuwa inawafungwa. Kutoka Musa sasa kwenda mpaka kwa Yairo, ile kizazi ilikuwa imeshakufa. Kwani mtu akikunjama miaka na magonjwa, mwisho yake ni nini? Ni kufa. Huyu tunaona kwamba ni kizazi ya Ibrahimu, huyu ni kizazi ya Wafarisayo, kwani Yairo alikuwa Mfarisayo. Na Yesu akatabiri kwamba Wafarisayo wamekufa. Anasema ole wenu Wafarisayo, kwa maana mko kama kaburi inayopakwa chokaa. Manake Wafarisayo walikuwa wameshakufa. Lakini pia kulikuwa binti watatu wa Yesu. Kanisa, mimi na wewe tulikuwa najisi kwa ajili ya dhambi. Yesu alikuwa anaenda kwa Yairo, lakini akaacha njia ya Israeli akatuelekea sisi ambao tulikuwa hatufae, na mbele asaidie Israeli akatugeukia kwanza sisi, akakausha unajisi wetu. Yesu muhabari za enlèvement de l'église hatasaidia, hatafufua binti wa Yairo kwanza, ataanza kwanza kukausha unajisi wetu. Hakukuja kwetu, alikuwa anaelekea kwa Yairo, lakini kwenye njia neema ikatugeukia sisi. Na wakati imetugeukia, ndio maandiko nasema wote waliompokea wakapata uwezo ya kufanyika wana wa Mungu. Ndio maana alimuita binti wangu. Nani kwa hapa amenisikia? Sasa niulize hivi. Huyu alikuwa anakunjama, huyu alikuwa anakufa, huyu alikuwa anatoka damu miaka 12. Nani wa maana mubote? Binti. Okay, nisikie. Huyu ni binti wa nani? Wa Ibrahimu. Alikuwa anakunjama, wakamfanya nini? Haleluya. Huyu ni binti wa nani? Alikuwa anakufa. Huyu ni binti wa nani? Unasema en français, la charité bien ordonnée commence par soi-même. So, unaona kama hapa Yesu anaanzia kwanza kuwake, ana hata siku ya parapanda ikilia ni binti wake kwanza ndio mwenye ataenda juu mbinguni kwenda kusherekea harusi ya mwana kondoo, na akishamaliza sasa anaenda kumfufua binti wa Yairo, anakwenda kusaidia Israeli kwa vita ya Armageddon. Upendo wa aina gani huyu? Mtu mwenye alikuwa haelekee kwako, lakini ulipomgusa, ulipompokea, akageuka upande wako na akakufanya ukuwe priorite yake. Na kuja kumtabiria mtu mmoja asubuhi ya leo. Wenda kuna watu walikutangulia kwa domain fulani. Wenda kuna watu walizaliwa mbele yako. Wenda kuna watu walikuja mbele yako, lakini wewe unakuja kwa nyuma, unakuja kwa nyuma. Kinachonibariki ni kwamba waliokuja mbele hawakumgusa Yesu, lakini aliyekuja kwa nyuma alipogusa pindo ya vazi ya Yesu, Yesu akamgeukia. Kuna ishara kwa watu wanaokuja nyuma mkila domain. Adamu wa kwanza alikuja mbele akashindwa, Adamu wa pili akaja nyuma na akatawala. Giza ilikuja mbele ikashindwa, nuru ikaja mbele na ikatawala. Hata mtu yeyote amekuja mbele yako usimwogope, mwambie kwa nguvu nakuja kwa nyuma. Hata watu wameolewa mbele yako usiogope, waambie kwa nguvu nakuja kwa nyuma. Bahati ya kuja kwa nyuma ni kwamba hautajikwaa kwenye ule wa mbele alijikwaa. Makosa yao ni mafundisho kwako. Unajua walishindwa kwa ajili ya hii na hii. Weka mkono juu, sema nakuja kwa nyuma. Alikuja kwao wakamkataa, na wale waliompokea, sisi ndio hawa tuliteseka miaka 12. Miaka 12 ni 4 generations ambayo ilitokea, 3 generations ambayo ilitokea kabla Yesu afike. Vizazi vitatu vilivyotokea. Kizazi ya kwanza ilitokea ni kizazi ya manabii, na katikati ya wale manabii ni kule wa Musa walikuwa. Na kizazi ya pili ilitokea ni kizazi ya wafalme.
Watu wa Zaburi wale waliandika kuhusu Zaburi, na wale baada ya kupita kizazi ya nne ya tatu ilitokea, ni kizazi ya mitume walitokea, lakini sisi watu wa kuvuja damu ni kizazi cha nne ambacho Yesu alikuya kwa ajili yetu. Na hii kizazi njoo alisema hii kizazi haitapita mwana wa Adamu asije kunyakua kanisa lake. Angalia 4 fois 3 ni ngapi? 12. Na ndio maana tulikuwa tunavuja damu miaka 12. Tulikuwa najisi, tulikuwa hatuna mume, tulikuwa hakuna mtu wa kutukubali, hatungizaa matunda mema, tulikuwa tumezaraulika. Lakini Kristo akasema, binti wangu, imani yako imekuponya. Hii ndio maana maandiko yanasema wenye haki wangu wataishi kwa. Sasa niulize kanisa hivi kwa mwisho, kiliponya huyu mama ilikuwa imani tu au na matendo? Imani maanake angelisema niponye, ile ni imani. Lakini alipogusa inakuwa nini? Matendo. Ndio maana Biblia inasema imani bila matendo ni bure. Mkono wake ulipogusa ukakamilisha matendo. Niko natangaza ni mwisho ya laana ya jamaa yako. Labda unisikie vizuri. Ni mwisho ya ile magonjwa ya mfamilia yako. Kenye kiliwaka watu mjamaa yako hakita kuangamiza wewe. Hata mama yako wala baba yako akuongelee mabaya. Katika ulimwengu wa kiroho tuna milele mabaya ambao wanaongea juu yako. Leo ni mwisho ya mateso ya jamaa yako. Kama Yesu amemaliza unajisi wa binti wake, itakuwaje mimi na wewe tumenunuliwa kwa damu ya bei kali? Kwa wima tuombe Mungu. Makofi kwa ajili ya Yesu. Wangapi wako hapa ni binti za Yesu? Binti za Yesu. Mimi ni binti wa Yesu. Okay, nani mwiko hapa ni binti wa Ibrahimu? Mimi hapana. Leo tunakubali kama tuko ba Yesu. Yesu hana lien. Yesu hana malédiction. Yesu ni Mungu. Mtu mmoja aseme amen. Kesho tunaanza enseignement juu ya 666 au tuseme règne ya Antichrist. Tunakuomba ulamukie mbele ya wakati kwa sababu tutakuwa mingi mlivre ya Daniel, nafikiri itakuwa mara ya kwanza. Weka mkono juu, fanya prayer declaration. Sema asante Yesu. Asubuhi ya leo kila laana iliyotangazwa kwa ajili yangu, kwa ajili ya jamaa yangu, kwa ajili ya kizazi changu, asubuhi ya leo naiangusha ile laana, naikemea ile laana katika jina la Yesu. Prie.